Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. To my loyal and genuine supporters, be blessed. Juu kuna watu wameshikilia hii channel unaweza dhani ni yao. Kuna watu wameishikilia, wanaisupport na njia mingi, so hata sita explain. If you are one of them, mbarikiwe mpaka mkose mahali pa kuweka juu ya kushikilia hii channel. Na nikisema hivyo wale genuine supporters wanaelewa. Be blessed you guys. You're doing an amazing job. Guys, today mmenizoea na kuanalyze. Today nataka kuanalyze. Sijui ni kuanalyze ama niongelelee story moja. Kuna wakati nilikuwa live mahali, na wakati unakuanga live unajua unaongeleanga mambo mingi sana. Guys, before hata niongee, kama unajua we ni dem, make sure usiondoke hapa. Kama we ni dem usiondoke. Na hii video inaenda kukusaidia wewe, itasaidia yule mwingine. So make sure you share with your friends, your sisters. Then men, if you don't mind, usiondoke. Uko na bibi, you have sisters, yes, cousins. Share this video, itawasaidia. Na kama unapanga kuoa, itasaidia bibi yako, utakuwa unamuexplainia do this and this. So wakati nilikuwa kwa live, sijui hata ilikuwa tunaongelea nini, tukajikuta kwa yogurt. Na nilikuwa na advice madem, make sure you kila like hata si kama daily, kwa siku ikiwezekana mnakunywa nini? Yogurt. Na wengi it's like hamuelewi mambo na yogurt. Wengi walikuwa blank, mpaka hata wanaume wengine wanauliza yogurt. Najua kuna watu wanafikiria yogurt ni ya watoto. Nani aliwaambia yogurt ni ya watoto? Yogurt si ya watoto. Ni sawa, watoto wanaweza kunywa, ni vizuri juu hata watoto kukunywa si vibaya, ama watu wakubwa kunywa si vibaya. Yogurt inasaidia. Kitu ya kwanza nataka niwaambie ni kwa nini nilikuwa nasema mkunywe yogurt. Ni kwa nini niliinsist mkunywe yogurt at least hata kama ni mara 2 ama 3 kwa mwezi, juu si kila mtu ata afford. Kuna hii yogurt inajiita ni antibiotic kama imeandikwa kitu kama hiyo yogurt, na ina cost around 200. Ukienda kwa super utaipata na 200, ama wacha tu tuseme iko below 250 na iko chini ya 200. It's either ubuy na 200 ama 200 and but haifiki 250. So guys, hii yogurt nataka niwaeleze vizuri. Girls, be very keen. Wakati mwingine tunaendanga town, mnaenda kutembea ama kwa plot, hizi choo za kushare. Kuna hizi choo za kushare, unaenda unainama, mwenzako anakuja anainama, kila mtu ako busy, yani hata ukuwa na time ya kuchukua maji uende ukaflash. Mwenzako ameinama, wa pili akainama, wa tatu akainama, zikimix hivyo zinakuwa uchafu. Hiyo mkojo ikimix inakuwa uchafu. Wewe unakuja pia unainama pale. Wakati unainama pale, hiyo mkojo ikikusplashia inakuendea kwa sehemu zako za siri. Ikifika siku kadhaa unaanza kujikuna, unasikia muwasho, unasikia ni kama uko uncomfortable. Unaona? Juu ya nini? Ulicollect mkojo chafu na ika create bacteria kwa vagina. So vitu kama hizo, kuna hii yogurt, ukikunywa hii yogurt, like wacha tu niseme yogurt kwa ujumla. Ukikunywa yogurt inazuia vitu kama hizo. Ugonjwa ambaye ingekushika, yogurt inaizuia. So hii yogurt it's like inakuoshea vagina. Unajua kando na pH, unajua vagina inakuanga na pH yake. pH inakuanga 1 to, ina range 1 to 14, si ndio? 1 to 14. So kwa hii 1 to 14, vagina ina range 3.8 to 4.5. Na ikienda sana maybe 5, haitapita hapo. Kwa nini? Vagina inakuanga na pH yake ya acidic. Hiyo acid ndio ina fight vitu kama hizo bacteria. So a vagina inakuanga acidic in another way. Wacha niseme hivyo. Kitu ya kwanza before niseme hivyo, wacha niwakonfirmie pH ya vagina. Umesikia? A healthy vaginal pH is typically acidic with normal levels ranging from 0.8 to 4.5, though some sources state it can be up to 5.0. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo ni acidic. Normal health vagina inafaa ikuwe 3.8 to 4.5, na kama itapita sana 5, 5.0 haitapita hapo. Yes. So nikiongelea mambo na pH, wale ambao waelewi, watu wa biology, hello, mtatu explainia vizuri kwa yule ambaye hataelewa. So in short, ukikunywa hiyo yogurt, Inazuia magonjwa kama infection, bacteria, nini nini. Juu unajua saa hizi wasichana wengi wanasuffer infection. Na hata najua hapa kwa comment section, hapa kwa wale ambao wana watch, kuna mtu alishikwa na infection. Men, kuna mwanaume anadhani hiyo infection maybe alienda mahali akaambukizwa na mwanaume. Infection hiyo, hizo bacteria zinakuanga za kuokota. Then kuna hii tissue ukifanya hivi, kuna hii tissue ukifanya hivi huwa inatoa vumbi vumbi. Avoid those tissues, zinachangia pia. Then choo, kitu ingine ni choo, mahali penye unaenda usafi, kuzingatia usafi wa choo, tissue. That's why unaona ukiwa mjamzito unakuanga advised usitumie zile tissue ziko na vumbi. So yogurt inasaidia vitu kama hizo. Apart from kuprevent hiyo magonjwa ya infection, yogurt inakuosha tu, yani inakuosha tu. Wasichana, sisi ni watu wakubwa, sitaki ni explain sana. Nikisema inakuosha, once unaikunywa, unakunywa ni kama wale wanakunywanga dawa. Wakati uko na ugonjwa ama wakati unaona, wacha niseme ushago, unakumbuka ushago wakati mwingine ulikuwa unaambiwa na shosho, kunywa hii dawa sijui itaosha damu. Sasa wale walilelewa ushago wanaelewa. Unaambiwa sijui kunywa hii mitishamba inaosha damu. So ukikunywa hiyo yogurt kuna venye inaosha your private parts, inaiosha inakaa tu hivyo safi ikiwa iko sawa. Apart from pH inaosha. Sasa inakuoshea inakuwa vizuri. Then kuna hao wasichana wanakuanga, yani mtu ana gain tu body weight, una gain tu, hujui una gain aje. Ukikunywa hiyo yogurt pia inakusaidia kunini, yani hiyo mwili haitaenda sana, it's like itakusaidia. So guys, girls, nataka niongelee ingine. Kuna hii inaitwa kunywa, hii ya pili inasema kupunguza, ya pili inasema inapunguza maambukizi ya njia ya mkojo. Hiyo inaitwa UTI. Inaambukiza, inazuia UTI. Hakuna venye infection itakupata. Hakuna, hata utumie hiyo tissue nimesema ya vumbi. Kama unakunywanga yogurt vizuri, hiyo infection haitakupata. Ile tu unapatopata tu na infection, kuna tu watu mwili zao zinakuanga very sensitive. Yani akiguzwa maybe hata akivaa panty baridi, anajikuta na infection. Maybe panty haikukauka vizuri, anavaa. Akivaa hiyo infection anasikia kujikuna kuna nini nini, vitu kama hiyo. So ukikunywa hiyo yogurt itafanya nini? Itakusaidia. Yes, so mkunywe yogurt girls, men, kama unajua uko hapa, make sure unaambia bibi yako afanye nini, do this and this, itamsaidia by the way. Inaisema hii ingine ya tatu inasema yogurt ni chanzo kizuri cha probiotics ambacho husaidia kuboresha mgenyo wa chakula na usawazisha ukuaji mzuri wa hormone. Yes, nilisema hiyo yogurt inaitwa aje? Probiotic yogurt ama ni, si ndio? Probiotic. Hey, kizungu jamani we. Anyway, and then mgoogle hiyo yogurt. Juu mimi hata sijai kunywa, mimi nakunywanga, sijui niwaambie yenye nakunywanga. Kuna hii yogurt inajiita Bahati. Hey, that yogurt. Ladies, kama upendi yogurt, enda ujaribu ile inajiitwa Bahati, Bahati yogurt. We, that yogurt. Mimi naipenda hiyo by the way, mimi hukunywa hiyo. So inazuia vitu zingine, inazuia kama maybe your health, ina control your health. Usinone sana. Yes, so kitu kama hiyo. Then kuna hii yogurt ina bakteria aina ya lactobacilli ambayo husaidia kupigana na vijidudu na maambukizi, hivyo kuboresha mfumo wa kinga. Umesikia? Inapigana na nini? Iko na ina bakteria ya lactobacilli ambayo inasaidia kupigana na vijidudu. Hiyo vijidudu ndio vibakteria ambazo vinajikusanya, then vinaanza kucreate vitu kama infection. Maybe ukienda hospitali unaambiwa uko na disease, maybe infection, kitu kama hiyo. So inazuia. Inasaidia pia kudumisha afya ya uke. Afya ya uke. So kuna afya ya uke na kupunguza harufu mbaya ukeni, maambukizi na utoaji wa vitu visivyo vya kawaida. Unajua ni kwa nini? Kwa nini unaweza pata tu ladies maybe anatoa harufu ambayo si ya kawaida? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hizo bakteria hizo ambazo zinakusanyika. Sasa kama wewe ukunywangi yogurt, unatoa harufu, una expect nini?
Kunywa yogurt. Si eti hiyo harufu maybe ni ya panty ambazo unavaa. Then kuna hizi panties zingine, sijui niseme aje, ladies, upande wa panties unavaa zile za cotton. So unaweza pata tu dem maybe anatoa harufu, huwezi jua ni kwa nini. Ni hizo bacteria, hizo ma infection. Juu once uko na infection nayo usi expect kukua tunanukia vizuri. So make sure unakunywa yogurt. Men, kama bibi yako maybe umai experience kitu kama hiyo, make sure umemwambia akunywe yogurt, itasafisha, inazuia hizo maarufu mbaya mbaya, inatoa. That's why nimewaambia inaosha uke, njia za uke wake zinamuosha, anakuanga msafi always. Yani anakuanga tu, sitaki kuexplain sana, mnaelewa nyinyi watu wakubwa, sitaki kuchimba sana. Na ingine nasema inapunguza uzito usiofaa. Uzito usiofaa. Yes, hiyo body gain. Yani wewe unanona tu, unashindwa unanona aje. Wanasaidia kupunguza uzito ambayo unahusiana na afya ya kijinsia. So ladies, kama unajua mwili yako ni ile tu natural body ambayo yenyewe hata unashindwa kuicontrol, una gain tu weight, make sure you unakunywa vizuri. Hiyo imetosha. So guys, sijui kama mtu hajaelewa. Yogurt inasaidia vitu mingi. Yogurt inasaidia vitu mingi. Girls, mtu hawezi kuwa hapa aseme ati oh, mimi sijai share choo, sijai fanya nini, so siwezi kunywa yogurt. Tumesema vagina hujiosha kwa sababu ya pH yake ile acidic huwa inajiosha. So tumezingatia usafi na wacha tuseme tumezingatia yale mambo muhimu ya kunywa yogurt. Inasaidia namna gani? Inasaidia na njia gani? Inazuia magonjwa aina gani? That infection. Na kama wewe ukunywangi yogurt, siku utashikwa na infection. Hey, hiyo haijuangi ati uko wapi, utajikuna tu imagine. Hiyo itakangi kujua uko wapi. Na kama ni mwasho, mwasho ikikuja, niambie utakosa aje kujikuna. Then ladies, I think hii infection mostly inashikanga wanawake wakiwa na mimba sana. Sijui ni kwa nini, sijaielewa kwa nini. Ladies wakiwa na mimba, hiyo kitu inakuanga like imetumwa. Ukishika tu mimba hivi, usipokuwa very keen na panties zenye unavaa na mahali penye unashinda umejisaidia. Wewe unajisaidia tu kila mahali. Hiyo infection kukushika ni haraka. Na hiyo kitu kupona, hey, utajaribu madawa, utajaribu, haisikiangi dawa. Yaani unaweza kunywa mpaka unasikia. That's why unasemanga prevention is better than cure. So ukikunywa yogurt itazuia, ita prevent magonjwa kama hiyo. Yaani wewe ni kama umejiwekea kinga, umejiwekea ngao. Hiyo magonjwa ikikuja kukuhit, inapata kuna ngao. Hakuna kitu ina happen. Then you ni hivyo. So girls, kama unajua umeelewa chenye nimesema, unaacha comment pale chini. Na kama hujaelewa, uliza swali, nitakujibu kwa comment section. Then labda sijaeleza vizuri. Kuna mtu hapa amesomea mambo na biology, anaelewa vizuri, atatu explainia. Type a message hata kama ni refu aje. Saidia dadako, saidia mamako, saidia your cousin, your friend pale chini. Tukisoma hata sisi tutasaidika. Ladies, tujipende. Men, kama unajua umesikiza hii, ukipitia comment section upate kuna mtu ameacha mawaidha mzuri, fuata. Sio si kazi yako. Unajua vitu kama hizi ndio zinafanya wanaume wanaanza kucheat. Maybe infection imepata bibi. Of course, ukiwa na infection utakuwa uncomfortable. Juu sasa unajikuna, kuna itching, maybe unasikia uchungu, hauko salama. Una expect utakutana na mzee. Sasa niambie kama hujapona hizo infections zinakuletea mashida, kujikuna, uko comfortable, maybe unasikia ni tena ni kama ni vidonda. Niambie utakutana aje na mzee? Mzee anaenda kuhanya. Ama ikiwa na harufu mzee anasema no, bibi yangu siku hizi anapotea. Ni kwa nini? Juu ya hizo vitu. So ladies, be very keen. Hii kitu iko na infection inaendelea na watu wanapata. Hiyo infection nayo watu wanapata. Na si ati infection napatanga ladies peke yake. Infection inashikanga mpaka watoto wadogo. Inashika mpaka wadogo. Yes. Inashikanga mpaka watoto wadogo, si ati ni watu wakubwa. That's why nimesema ni UTI, not STI. SC STI. Na kama bibi yako amewahi kuwa na infection, si kuhanya. Hiyo ni kitu ambayo una collect tu maybe na nguo baridi, ulivaa nguo kama haijakauka. Then ladies, be advised, ukivaa suruali wakati unafua, make sure that panty umeianika kwa jua.
Hizo bakteria zikufe. Anika direct sunlight, iweke kwa jua ichomeke vizuri. Wacha kusema ati oh, hii ni kwa plot, sijui unaonesha watu nini. Wewe anika hivyo. That's why unaona ukienda ushago kuna ile part ya bafu kwa nyuma ya nyumba, so nyinyi huwa mnaanika tu panties juu. Yes. So make sure kama ni panty unaanika kwa jua, usiogope kwa sababu ya usalama wako. Anika mpaka ikauke vizuri. Si tunaanika unakausha kwa nyumba. Kuna mtu anaanika panty anaikausha kwa nyumba. Ikikauka kwa nyumba anaivaa. Hizo bakteria zimekufa? No, hazijakufa. So ladies, wacha tujipende na tusaidie wenzenu. Kama hii video imekusaidia na imekuwa ya muhimu, make sure una share na wenzako, usinyamazie, utakuwa umemsaidia na utakuwa umesaidia mtu. Men, hello. Sijasema ni ya ladies peke yake, kuna mahali itasaidia wanawake wenu, madada zenu, your cousins. So guys, thank you for watching. Remember to like, na kama huja subscribe, make sure you subscribe. Bye guys.